Pata ufahamu kama kawaida, wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA. Leo Jumanne kanisani hakuna ibada, ila ni siku ya wanawake ama kina mama saa 9:30. Kesho Jumatano hakuna ibada kanisani, ila ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Alhamisi na Ijumaa ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30. Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo popote pale ulipo, karibu sana. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama, hakuna kiingilio. Kama ni mgeni ukichukua usafiri, mwambie nipeleke kanisa la Divine, utafika kabisa. Wengi wa kanisa la Divine. Karibu. Hizo siku ni siku za ibada, ni Alhamis na Ijumaa saa 8:30. Jumapili ni saa 2:30 asubuhi. Naitwa Lucia Silvester Nyamasheki. Leo tunapata ufahamu kuhusu namna 4 za kumtafuta Mungu. Namna 4 za kumtafuta Mungu. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Waponya kwa namna ambayo hawakutarajia. Walidhani wangeponywa kwa madawa au kwa matibabu, lakini wewe umewauisha. Maana wewe ndiye unayeuisha na kufufua vilivyokufa. Kuna wengine ambao miili yao iko dhaifu sana, viungo vyao vinakaribia kuzimika, lakini kwa neno lako vikapate kuwa hai na vikapokea uzima. Asante Yesu kwa ajili ya Tanzania, maana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulijua Tanzania itakuwepo na watu walioko katika nchi hii. Unawajua pia na viongozi wanaoongoza nchi ya Tanzania, majeshi, vyombo vya dola na kila sekta katika nchi yetu, kwa ajili ya kujenga ustawi, utangamano, amani ya taifa letu. Naliweka anga hili chini ya mamlaka yako Bwana Yesu, maana umesema kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na kila goti litapigwa mbele zako. Baba, ninaomba kila kitu kiweze kusubmit kwako, mamlaka zote zisubmit kwako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen. Basi kwa kuwa leo ni siku ya pili ya juma, tunaendelea na masomo yetu kama ilivyo ada kwa ajili ya kujifunza, na ni muhimu sana wana wa Mungu kujifunza, na hakuna kitu ambacho Mungu anapenda watu wake wakijue kama kujifunza. Anasema, mimi ndimi nikufundishaye ili upate faida. Kila fundisho linalotokana na neno la Mungu linafaa kwa mafundisho, maana lina pumzi ya Mungu inayosababisha uhai ili watu wapate kuishi. Na leo tunaenda kujifunza namna nne za kumtafuta Mungu. Yawezekana ukawa unadhani unamtafuta Mungu katika njia wewe uliyeichagua, kupitia imani ulionayo, mapokeo uliyopokea, dhehebu lako, dini yako, mawazo yako na kadhalika, ukidhani kwamba unamtafuta Mungu. Na leo tutaona jinsi gani tunaweza kumtafuta Mungu na tunamtafutaje, na Mungu anapatikana wapi, ili tuweze kuwa na amani na Mungu na mema yaweze kutujia. Sijui kama wewe uliwahi kuwa unamtafuta Mungu au uliwahi kumtafuta Mungu, lakini ni faida kubwa au faida kuu sana kumtafuta Mungu. Watu wengi humtafuta Mungu, lakini wengine hukosea katika kumtafuta Mungu. Kuna wanaomtafuta milimani, kuna wanaomtafuta kwenye majengo yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Kuna wengine wanamtafuta kwenye viunga vya mji, kwenye miti mikubwa, kwenye mawe, baharini, kwenye mito mikubwa.
Lakini huko kote Mungu hapatikani. Yeye amesema nitafuteni maadamu ninapatikana. Wapi tunapaswa kumtafuta? Nimesema watu wengi humtafuta Mungu, lakini wengine hukosea na jinsi ya kumtafuta Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu mwenyewe ameahidi kwa kila kiumbe kinachoitwa mwanadamu kimtafute, kwa sababu anapatikana kama tukimtafuta kwa bidii. Neno bidii kwa lugha ya Kiingereza inaitwa zeal. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa kuwa na bidii, sio juhudi. Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi nafikiri 10, anasema wana juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Watu wengi huwa wana juhudi nyingi katika kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Tunaposema ukimtafuta kwa bidii, maana yake kuna maarifa ya kumpata Mungu pale unapomtafuta, kwa sababu sio juhudi yako binafsi, kwa sababu ni tamko na agizo kwa Mungu, toka kwa Mungu kwamba kila mtu amtafute maadamu Mungu anapatikana. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tukiona Mungu akizungumza na taifa la Israeli, maana mifano mingi ni ya wale waliotangulia, ili tuone Mungu alisema nini kwa wale waliotutangulia. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29 anasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote yote. Jumapili nilifundisha nini kinachoongoza maisha yako, na jana pia nikaweza ku wind up au kumalizia ujumbe wa somo ambalo nilifundisha. Kwa hivyo unaweza ukadhani kwamba unaye Mungu na unamjua Mungu, kumbe uko mbali naye. Kuna mahali anasema unitafuta kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Watu wengi mioyo yao iko mbali na Mungu kwa sababu wanamtafuta Mungu kwa sababu. Unajua, unaweza ukatafuta kitu kwa sababu, unaweza ukatafuta mtu kwa sababu, lakini Mungu hataki sababu yoyote ikufanye au ikupelekee wewe uanze kumtafuta Mungu. Na kwa kuwa yeye ndiye muumbaji wetu anayeendesha maisha yetu, na sisi tupo kwa ajili ya Mungu. Sisi hatupo kwa ajili ya Mungu, Mungu yuko kwa ajili yetu, yuko available. Ndiyo maana anataka tumtafute apatikane, na tumtafute kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote, hata kwa nguvu zote tulizopewa na mwenyewe. Mwandishi mmoja wa makala fulani alikuwa anatoa ushuhuda kwamba Jumapili moja alikuwa katika maandalizi ya maombi ya ibada ya Jumapili asubuhi. Kabla ibada haijaanza, alisikia sauti ikisema ya kwamba kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu. Unaona, huo ujumbe alipewa mhubiri kabla hajaenda kuhubiri, wakati anajiandaa. Kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu. Ilibidi mhubiri huyu aliyekuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya huduma kanisani akae chini na kuanza kutafakari ujumbe huo, na akachukua notebook akaandika ujumbe huo. Mwisho akasema, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Kwa hiyo kila jambo lazima lifanyike katika utaratibu wa kimungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu.
Huko ndiko kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, bila kwenda kinyume na utaratibu wa kimungu. Unaweza ukagundua kwamba kuna watu hufanya mambo ya kimungu, lakini si katika utaratibu wa Mungu. Ndio maana huwa hawafanikiwi katika chochote wanachokifanya. Hawakui kiimani, hawakui kiroho, hawakui kimaongezeko katika masuala yanayohusu maisha yake ya kawaida, kijamii, kimtaji, kiuchumi, kimaisha na kadhalika. Kwa hivyo huweza kustaki kuishia hapo kwa sababu hawajui ni mapenzi ya Mungu, ni utaratibu wa kimungu au ni kusudi la Mungu kwa lengo la kimungu. Vyote wanavyovifanya hufanya kwa hisia, kwa misukumo. Na jana nilisema watu wanaongozwa na hisia, misukumo, misukosuko, changamoto na matatizo, wakidhani ni Mungu. Unajua, kitu kinachokuongoza, kitu kinachokuendesha, kitu kinachokutawala, hicho ndicho kinapewa nafasi ya kwanza au kipaumbele katika maisha yako. Kwa hivyo kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya. Kuna mahubiri mengi tunayohubiri. Kuna mafundisho mengi tunayopeleka kwa watu. Yanaweza yakawa hayajaanzia katika Mungu na wala hayajafanyika katika utaratibu kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu, bali kujifurahisha au kutimiza wajibu, kuonekana kwamba umefanya. Ni bora liende. Ni sawa sana mchezaji wa mpira anayeshindwa kuchukua nafasi yake uwanjani, na mpira utakapomfikia yeye anabutua ili mradi alionekana anapiga mpira, na hatimaye kocha huweza kumuondoa kwenye mashindano. Haleluya. Kwa hivyo unaweza ukagundua ya kwamba watu wengi hufanya mambo ya kimungu lakini si katika utaratibu wa kimungu, ndio maana huwa hawafanikiwi. Sasa tunaposema kufanikiwa, hatuna maana kwamba uwe na fedha. Ni kukua na kuongezeka. Kwa mfano, mtoto anapoanza kunyonya, akapata malezi na akapata ulinzi, na tunamwangalia katika ule uelewa wake juu ya mambo mbalimbali, kuanza kutafsiri vitu anavyoviona kwenye maisha yake, anavyoona watu wanafanya, na baadaye anaanza kupambanua na kuchanganua, kujua mema na mabaya. Unajua mtoto huyu kidogo atakuwa na uwezo wa uelewa na ataweza kuwa na akili katika maisha. Kwa hivyo watu wengi wanadhani kufanikiwa ni kujenga pengine nyumba, pengine ni kununua gari, kuoa mke na kuzaa. Hivi ni ziada vya yanayotokana na jinsi unavyomtafuta Mungu katika bidii yako, kwa moyo wako na kwa roho yako, ili uweze kuonekana mtu ambaye ni matured. Tunaposema mtu amekuwa, ni yule mtu ambaye anaweza kutembea kwenye utaratibu wa Mungu na kwa mapenzi ya Mungu, anayafahamu mapenzi ya Mungu. Huko ndio kukua kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la kimungu.
Kila jambo tunalolifanya, Biblia inasema kila jambo mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni kwa Bwana. Je, wewe maisha yako unafanya kwa Bwana? Unakula kwa Bwana? Unalala kwa Bwana? Unaamka kwa Bwana? Hata kazi unayofanya ni ya Bwana au ni ya kwako? Biashara ni ya kwako? Watoto ni wa kwako? Mke ni wa kwako? Mtu ambaye yuko matured, ambaye anajua kila kitu kina utaratibu wake wa kimungu, lazima kiongozwe kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu, kwa lengo la kimungu. Huko ndio kumtafuta Mungu. Kuna watu wanafanya mambo katika utaratibu wa kimungu. Umeona, kuna watu wanafanya mambo katika utaratibu wa kimungu. Watatumia Bible, watahubiri kupitia Bible. Huko ni kutumia utaratibu wa kimungu. Kwa nini wanafanya mambo katika utaratibu wa kimungu, lakini sio kwa kusudi la Mungu? Kwa hiyo si kila mtu anayebeba Biblia anaibeba Biblia kwa kusudi la Mungu. Na kuna watu wengine wanaapa kwa kutumia hata Bible au Biblia, lakini hufanya kinyume na kile walichoapa, hufanya kinyume na kile ambacho walikinena au walikitamka kwenye hadhira ya watu. Huko ni kufanya jambo kwa utaratibu wa kimungu, kwa sababu lazima mtu aonyeshe imani yake. Mwingine anashika msahafu wa Korani, mwingine anashika Biblia, wengine huwa walikuwa wanaapa bila hata Biblia yoyote. Huo unaitwa utaratibu wa kimungu, lakini si kwa kusudi la Mungu. Kwa wakati huo huo, na pia siyo mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Sasa hapa nataka uwe na akili ya kuweza kutafakari ujumbe wa leo. Kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu, kwa lengo la kimungu. Kwa hivyo kama wewe unaweza ukajiita mhubiri wa Injili katika utaratibu wa kimungu, lakini sio kwa kusudi la Mungu, na wakati huo sio mapenzi ya Mungu, ndio maana utakuta kuna mikanganyiko kwenye mioyo ya watu, hawaelewi ni kitu gani ambacho wanafundishwa, hawaelewi ujumbe ulikuwa una maana gani na mantiki ya huo ujumbe ilikuwa ni nini. Je, ni hatua gani ambazo watu walizichukua baada ya kusikia ujumbe? Ndio maana nimesema kufanikiwa ni kukua, kuwa matured, kumjua Mungu, kujua mapenzi ya Mungu, kujua kusudi la Mungu kwa lengo la kimungu. Ndio maana ya kumtafuta Mungu. Kwa hivyo yako mambo ambayo unaweza ukayaangalia. Kuna utaratibu wa kimungu, lakini si kwa kusudi la Mungu, wala sio mapenzi ya Mungu, na kwa wakati huo sio wakati wa Mungu kwenye yale ambayo tunayafanya. Unaweza ukagundua kwamba kumtafuta Mungu pia kuna kanuni na utaratibu wake. Hivyo kuna wengine wanaweza kuwa wanakosea au hukosea katika kumtafuta Mungu. Kwa nini? Mungu anaweza akawa amekusemesha, lakini wewe usizingatie, na baadaye ukahitaji jambo fulani ambalo ulitaka kulipata kwake. Ni pale ambapo ungeamua kumtii Mungu toka mwanzo alipokusemesha. Mara nyingi Mungu amekuwa akisemesha mioyo ya watu, Lakini watu huweza kusahau kwamba Mungu aliwasemesha, na hatimaye wakati ukafika, na hatimaye wakati ukapita, na hatimaye wanapofika mahali wanahitaji jambo fulani ili liweze kutokea au kutimia kwenye maisha yao, basi hushindwa kuweza kufanikiwa. Haleluya. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu aliyekuwa anatembea kwenye kanuni na utaratibu wa Mungu na anahitaji jambo fulani kulipata kwa wakati ule ambao Mungu amemsemesha, na anamtii Mungu, na baadaye anapohitaji au anapohitajika kupokea kila alichokuwa anakihitaji, huweza kufanikiwa kukipata kwa sababu ya kutii kusemeshwa na Mungu. Watu wengi wamesemeshwa na Mungu kwenye maeneo mbalimbali. Nilikuwa najifunza Mungu anavyosemesha watu. Mwili huu unaouona Mungu anaweza akautumia kwa kusemesha. Unaweza ukasikia hali fulani kwenye eneo fulani, kuna hali fulani ya maumivu fulani au uchungu wa aina fulani, ukadhani pengine ni maumivu yanayotokana labda na sehemu hiyo kuathiriwa na aina fulani ya ugonjwa. Mungu huweza kusema na watu kwa namna mbalimbali. Mungu anaweza akapitia kupitia viumbe, watoto, wanyama, miti, nyasi, upepo, hata jua linaweza likasemeshwa na Mungu ana utaratibu mbalimbali na kanuni zake za kusemesha watu. Mungu mwanzo wa kitu hicho asinge wala usinge hitaji mambo mengi kukipata kutoka kwa Mungu pale mwanzo alipokusemesha. Mungu anapenda kusemesha watu wake, na anapokusemesha ni lazima unahitaji jambo moja ambalo ulilisikia kutoka kwake. Watu wengi wanafanya mambo mengi, na ndio maana utakuta kuna sheria, kuna maagizo mengi ya kulazimisha watu waweze kumpata Mungu, kumsikia Mungu na kadhalika. Mungu hayuko hivyo, na Mungu hahitaji mambo mengi uyafanye ili uweze kupata kile kinachotoka kwa Mungu pale toka mwanzo alipokusemesha. Sijui kama wewe uliwahi kumtafuta Mungu au huwa unamtafuta Mungu, lakini kumtafuta Mungu ni jambo la muhimu sana sana ambalo halihitaji mambo mengi. Leo kuna dini za kufunga na kuomba. Leo kuna dini za maombi. Leo kuna dini za kwenda milimani. Leo kuna dini za watu kuwafungisha kwa lazima ili waweze kumsikia Mungu, kumjua Mungu au kupata mahitaji yao kwa sababu ya utaratibu. Haleluya, wa kimungu. Sikiliza wana wa Mungu. Ndio maana nimetangulia hapa kutafsiri namna nne za kumtafuta Mungu. Kila kitu lazima kifanyike katika utaratibu wa kimungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la Mungu. Hivi vitu lazima vyote vianzie kwake, na hata Mungu anapotaka kukuongoza juu ya jambo fulani lazima lianzie kwake. Huo ni utaratibu wa Mungu, na huo utaratibu wa Mungu lazima uambatane na mapenzi ya Mungu, Na mapenzi ya Mungu lazima yawe na kusudi la Mungu kwa lengo la kimungu mwenyewe. Kwa ufupi, tunaweza kusema kwamba kumtafuta Mungu ni kuishi. Sasa utaniambia wale ambao hawana Mungu kabisa na wala hawamtaki Mungu hawaishi? Niliwahi kufundisha somo nikasema wafu wanaotembea au maiti zinazotembea. Nataka unisikilize mwana wa Mungu. Kwa nini kumtafuta Mungu ni kutaka kuishi? Kumtafuta Mungu ni kuutafuta uzima. Kwa nini kumtafuta Mungu ni kuutafuta uzima? Tangu zamani agizo la Mungu tumtafute sana Mungu. Tunapomtafuta yeye, maana yake tunapata kuishi, tunapata kupona na tunapata kushinda majaribu, vita, maadui. Tunaponywa kutoka kwenye hatari mbalimbali, tunaponywa kutoka kwenye majeraha tuliojeruhiwa, tunatoka kutoka kwenye maangamizo. Zaburi ya 103 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Ujana wako utarejezwa kama tai. Huyo ni Mungu mwenye rehema kwa watu wake, ambaye anapenda watu wamtafute ili awasamehe, ili awaponye, ili awakomboe uhai wao na kaburi, awatoe kwenye maangamizo yao. Zaburi 107:20 nasema, ulituma neno lake na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Mungu husema na watu katika utaratibu wake. Mungu husema na watu katika mapenzi yake. Mungu husema na watu katika kusudi lake. Mungu husema na watu katika lengo lake. Kila jambo linalofanyika chini ya jua kwa ajili ya Mungu lina mapenzi yake, lina utaratibu wake, lina kusudi lake, lina lengo lake. Ndio maana kila mtu aliyeko chini ya jua, awe hajaamini, nyie mnawaita watenda dhambi au mnawaita watu wa mataifa, kwa lugha ya wenzetu wanaita makafiri, wote ni wa Mungu, na ndio maana bado wanaendelea kuwepo chini ya jua. Lakini Mungu anawatafuta watu hawa ili wamtafute. Na ndio maana utakuta hata wanasiasa utafuta wafuasi, nao wafuasi wanaitwa supporters, na wengine hujiunga na vyama vya siasa, ununua kadi, huweza kujifunza itikadi za vyama vyao, huweza kuelewa utaratibu na mipango ya vyama vyao, na hatimaye huweza kugombea nafasi mbalimbali. Kwa nini kiongozi awatafute watu? Maana yake anahitaji watu ili waweze kumtumikia na hatimaye waanze kumtafuta. Ndio maana anawaomba kura ili wamchague. Sisi hatumchagui Mungu kwa kura, kwa sababu yeye alikwisha tupenda tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, akatufanya kuwa watoto wake pale tunapokubali kuliamini jina la mwana wake Yesu, bila lazima, bila shurti, kwa sababu kwa Mungu hakuna sheria wala shurti, wala hakuna lazima, wala hakuna kulazimisha wala kushinikiza. Wanapenda kufundisha nikasema, ukisikia jambo lina mashinikizo ndani yake, hilo sio la Mungu. Kwa hivyo tangu zamani Mungu aliagiza watu wamtafute, wakimtafuta yeye wapate kupona, Wakimtafuta yeye wapate kushinda. Ukienda kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 4, tunaona Mungu anazungumza na taifa la Israeli. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Oho. Kama aliwaambia wana wa Israeli wamtafute, kila mtu anayo sababu ya kumtafuta ili apate kuishi. Ni heri sana kila mtu katika wateule wa Kristo waweze kumtafuta Mungu ili wapate kuishi. Sisi kama wazazi ni muhimu sana kuwafundisha watoto wetu jinsi ya kumtafuta Mungu. Tunawakazania kwenda shuleni, tunawapiga viboko pale ambapo wasipotii kwenda shuleni, au tunawaadabisha au tunawapa adhabu ili waende shuleni. Kwa sababu gani? Ili waje waachieve huko mbele yao malengo yao, wafanikiwe kwenye maisha yao. Wanajifunza kitu ambacho baadaye hawatakuja kukutana nacho. Lakini Mungu huyu tukiwafundisha Mungu, ni lazima watakutana naye, kwa sababu yeye ndiye mwanzishaji wa kila jambo na mtimilizaji wa kila jambo au mmaliziaji wa kila jambo. Kwa hivyo sisi kama wazazi, baada na ukiona mtoto ana bidii ya kumtafuta Mungu, mpe nafasi hiyo aweze kumtafuta Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9, tunamuona Daudi akimuasa au akimwasia mwanaye Suleiman akisema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Aha, kumbe Daudi alikuwa na Mungu wake. Akamwambia Daudi, akamwambia Suleimani, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Ehe, unaweza ukamtumikia lakini hujamkubali. Kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Aha, kuna siri kubwa kuambia watoto wamjue Mungu wa baba yao. Kama mimi hapa nilivyokuja, niliwaletea Mungu wa kwangu, na ndio maana utakuta kila mtoto au mwanafunzi wa Yesu aliye mwanafunzi wangu anamjua Mungu wa baba yake Mwemezi, sio baba yule aliyenizaa kimwili. Mimi ni baba kwa leo. Kwa hivyo ninapoambia mjue Mungu wa baba yenu ambaye nililetwa naye nikawapa jina lake na mkaliamini jina lake, huyo ndio Mungu wa baba yenu, anayejibu, anayetenda, ambaye utaratibu wake wa kimungu, mapenzi yake ya kimungu, kusudi lake la kimungu na lengo lake la kimungu ni kuokoa na kuponya na kuwafanya watu waweze kuishi, kuwafanya watu waweze kuwa na ufahamu, wajielewe, wajitambue. Sio Mungu yule ambaye anaghadhabikia watu, anaangamiza watu, anasema watu mambo mabaya, anahukumu watu. Mungu wetu sio hakimu anayehukumu watu wafungwe jela. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana, ambaye ana upendo kwa wote bila kuangalia wewe ni nani, umetoka wapi, ili mradi umtafute, umkubali na umpende kwa moyo wako wote. Anasema Mungu utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Tuone namna nne ambazo tunaweza tukazijua namna ya kumtafuta Mungu. Jambo la kwanza ni kuishi maisha matakatifu ya kumcha Mungu au yanayompendeza Mungu. Tunaishije maisha matakatifu? Na tunawezaje kumcha Mungu au kuishi maisha yanayompendeza Mungu? Sikiliza, Nehemia anaandika hivi, anawaambia Wayahudi walipokuwa kule uhamishoni. Nehemia 1:9. Bali mkinirudia na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Ngoja nikwambie, ninaposema amri zangu na kuzishika na kuzitenda, simaanishi amri 10 za Musa. Neno lake, neno la Mungu ni amri, ni agizo. Agizo hugeuka kuwa ahadi, ahadi hugeuka kuwa agano. Narudia, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Anaambiwa Nehemia kwamba baada ya watu hawa watakapokubali kunirudia mimi, wakashika maagizo yangu, yani neno langu, wakalielewa, wakaamini kile nilichowaambia toka kabla hawajatoka huko kwenye nchi yao kurudi kuletwa kwenye nchi ya uhamisho, na sasa wakati unakaribia wa kurejea. Kwa hivyo kama watatii, Mungu atawakusanya awarudishe. Hilo lilikuwa ni agizo la Mungu kwa Nehemia awaambie watu. Anasema, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu. Utii, wana wa Mungu, utii ni kitu cha muhimu sana. Nimesema hivi, Mungu anaweza akakusemesha muda ukapita, lakini kwa sababu kama ungelitii wakati ule alipokuwa akikusemesha, ungefanikiwa kulipata lile jambo ulilokuwa unalitafuta ulipate. Lakini kwa sababu nyakati zimepita au muda umepita, Mungu alikusemesha ukakataa kuwa mtii juu ya kile unachotaka kukipata, unakikosa kwa sababu mwanzo alikusemesha ukakataa kutii. Na watu wengi Mungu amewasemesha kama alivyowasemesha Israeli walipokuwa uhamishoni. Hawa kina Nehemia, anasema atawakusanya kutoka huko, hata kama wangekuwa pande za mwisho wa nchi au mbingu, bado Mungu atawaleta mahali pale alipopachagua ili kuliweka jina lake hapo. Katika andiko hili kuna habari za wana wa Israeli ambao walienda kinyume na maagizo ya Mungu wakiwa uhamishoni. Kwa neema tu Mungu anasema kwamba yuko tayari kuweza kuwasaidia, lakini kama wakianza kushika neno lake, sheria zake, amri zake. Watu hawa neno lao la wakati wao lilikuwa ni Torati ya Musa, ndio lilikuwa neno la Mungu.
Hivyo kushika Torati ilikuwa ni njia ya kumtafuta Mungu kwao. Torati sio ya kwetu. Torati ilikuwa ni ya kwao. Kwetu sisi neno letu ni Injili ya Yesu Kristo. Neno letu ni Injili ya Yesu Kristo. Tunapoitii Injili ya Yesu Kristo, ambayo kwa jina lingine inaitwa fundisho la Kristo, ndiko tunakoweza kumpata Mungu aliye hai badala ya kuyashikilia mafundisho ya Wayahudi, Torati ya Musa. Wengi tumepotea. Mafundisho mengi yanahusu Torati ya Musa. Bado hatujaitii Injili ya Yesu Kristo ili tuweze kumpata Mungu huku kwenye Injili ya Yesu Kristo, na tukampata Mungu aliye hai kupitia Injili ya Yesu Kristo ambalo ndilo neno letu. Nataka niseme kutii maagizo ya Mungu ni njia ya kumtafuta Mungu hata aweze kufikia hatua ya kukusaidia kutoka kwenye maangamizo yako. Anasema hivi Zaburi 107, ulituma neno lake uwaponya, ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Lakini ule mstari wa 19 anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hao walifika mahali wakaanza kumlilia Mungu katika dhiki. Sasa hapa hawako kwenye dhiki, wako kwenye nchi ya uhamishoni. Mungu anataka watii neno lake ambalo lilikuwa ni Torati kwa wakati ule. Sisi Mungu leo anasema na sisi kupitia Injili. Tunatumia vitabu hivi vyote vya Agano Jipya na Agano la Kale ili kupata reference ya yale yote yanayomzungumzia Kristo. Maana ujumbe wa habari njema ni Kristo, si vinginevyo. Tunaona katika kitabu cha Nyakati, kipindi cha Daudi, Nyakati wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11, sura ya 16 mstari wa 11 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hawa watu walioitwa wana wa Israeli waliambiwa kwamba wakimrudia Mungu na kuanza kulitii neno lake, yeye atawakusanya. Kama tulivyosoma kipindi kile cha Nehemia, anapeleka ujumbe kuwaambia kwamba kama watatii, wakashika, wakatenda, basi Mungu atawakusanya mahali kokote waliko, hata kama wako chini ya mbingu, mwisho wa mbingu, bado Mungu atawakusanya. Aweke mahali alipopachagua, aliweke jina lake mahali hapo. Watu hawa neno lao wakati huo lilikuwa ni Torati kama nilivyokuwa nasema, na ndio maana hata hapa anawaambia mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Hilo lilikuwa ni utaratibu wa kimungu kwa wakati ule, ni mapenzi ya Mungu watu wamtafute kwa kusudi la Mungu na kwa lengo la Mungu, ili watu hawa waweze kulijua jina lake. Maana yake anasema hapo ndipo nitakapoliweka jina langu. Leo jina lake ni Kristo Yesu, ndilo tunalotakiwa kulitaja. Maana yake tumepewa jina hilo ambalo linakomboa, linaponya na kadhalika. Wako watu leo baraka walizopewa na Mungu wao kwa sasa maadui zao ndio wanaozikalia kwa sababu ya kutokutii. Kutokutii kwa lugha nyingine inaitwa dhambi. Kwa wale ambao hawajamwamini Kristo, dhambi itatajwa kwa sababu wanaamini juu ya Torati, maana Torati inataja dhambi.
Torati ina hukumu. Torati ina kifo au ina mauti. Torati inaangamiza, inapiga kwa mawe, ina jino kwa jino, ina jicho kwa jicho. Torati ina malipizo. Ndio maana watu hawajalitii neno la Injili au Injili ya Yesu Kristo ili waondokane na hali ya uasi wa kutokutii neno la Kristo. Kwa hivyo baraka zako zinaweza zikawa zimekaliwa na adui kwa sababu ya kutoitii Injili, kutoikubali Injili. Unakubali mafundisho ya Musa. Wako watu ambao fursa zao za kila baraka shetani amezikalia kupitia mawakala wa shetani kwa sababu ya kutokutii Injili ya Yesu Kristo. Lakini ahadi za Mungu ni kwamba watu wake wakianza kumtii Mungu na kulitii neno lake, hakika hiyo ni njia ya kumpata Mungu, na watakuwa upande wa Mungu na Mungu atakuwa upande wao, na chochote watakachotia mikono yao kitafanikiwa. Mungu akiwa upande wako, hakika adui zako watakuogopa, watakukimbia mbele zako. Ndio maana utakuta jana nilipokuwa nafundisha nikasema watu wengi wanaongozwa na matatizo, misukosuko, misukumo na imani za ndani ambazo zinaonekana kwamba ni za kimungu, kumbe si za kimungu. Kuishi maisha matakatifu katika wokovu wa Kristo, hakika huko ndiko kumtafuta Mungu. Ndio maana akasema tumtafute kwa bidii, tutamuona tukimtafuta tukiwa na utakatifu, sio watu ambao tuko kinyume na Kristo, ndipo tutakapomuona. Unajua kuna watu ambao bado wanahubiri maandiko, maneno ya Mungu, lakini wanampinga Kristo, wanamkataa Kristo, wanaikataa neema, wanalikataa neno la neema, wanaukataa ujumbe wa habari njema. Ndio mnaona watu wengi wamechanganyikiwa, hawaelewi waanzie wapi, wafanye nini ili waweze kufanikiwa. Yeremia 29 mstari kuanzia mstari wa 11 hadi 13. Huyu ni Mungu akiongea na Yeremia katika wakati ule. Anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hao ni taifa la Israeli. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Hizo ni nukuu za ujumbe kwa taifa la Israeli ili waweze kumtafuta Mungu, ili Mungu aweze kuwarudisha kutoka huko alikokuwa amewatupa. Kama huwa unamtafuta Mungu kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tunaposema maisha ya wokovu wa Kristo, hatumaanishi kwamba ujiite Mpentekoste tu.
au uwe mtu wa dini peke yake tu. Hapana, ni kumwamini Kristo, yani neno la Mungu, kwamba neno la Mungu lina uzima ndani yake. Neno la Mungu linaponya ndani yake. Neno la Mungu linaokoa na liko tayari kukutakasa na liko tayari kukuosha na kukusafisha, usiitwe mwenye dhambi tena. Kuna namna ya kumtafuta kwa namna ya pili, kumtafuta kwa njia ya maombi. Maombi ni njia kuu ya kumtafuta Mungu, na Mungu anaonekana kwa watu wake pale wanapomtafuta. Tuone tena mifano kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Watoto wa Mungu au wateule wa Mungu ni wale ambao wameokolewa na Bwana Yesu, wamezaliwa mara ya pili, kwa kuwa wanaikubali habari njema iliyoletwa, wanamkubali mjumbe wa habari njema aliyekuja na neema katika mikono yake, ikitamka roho ya uzima juu ya watu watakaoiamini habari njema ya ufalme wa Mungu itakayowafikiria watu wote ambao watakubali kumwamini Kristo. Hawa wanaitwa watoto wa Mungu. Ukienda kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hawa wakimtafuta Mungu, hakika Mungu ataonekana kwao na kuiponya nchi yao. Kwa njia ya maombi tunamkaribia Mungu. Maombi si kupiga kelele. Maombi si kusema kila kitu. Maombi si kupayuka. Maombi ni kutafakari ukuu wa Mungu. Maombi ni kuona uzuri wa Mungu, si kuona mambo mabaya. Maombi si kuomba Mungu magonjwa ya kuepuke huko, sio kumtafuta Mungu. Maombi si kuescape shida na matatizo yanayokukabili. Maombi si magonjwa ulionayo ili upone. Hapana. Maombi ni kutafakari ukuu wa Mungu na kuona uzuri wa Mungu katika wema wake wote. Ndiyo maombi. Tunapokaa mbele za Mungu, hatukai mbele za Mungu kwa sababu tuna shida au tuna matatizo au tuna mahitaji ya kimwili au ya kifedha. La hasha. Ni kutafakari uaminifu wa Mungu, wema wa Mungu, ukuu wa Mungu na uzuri wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa namna moja ama nyingine, maombi ni mlango mrefu na mkubwa au mpana kuliko yote ya kuweza kupokea kutoka kwenye ulimwengu wa roho wa nuru. Nimesema hivi, kuomba si kupeleka maneno mengi, si kupiga kelele, si kutamka tu, ni kutafakari ukuu wa Mungu, wema wa Mungu na kuona uzuri wa Mungu. Watu wengi wanazidiwa na watu ambao wanafanya meditation. Unajua wenzetu ambao wako kwenye imani zile, iko nguvu kwenye meditation. Sisi kama tuna meditate juu ya Mungu, Kutafakari ukuu wa Mungu na wema wa Mungu na kuona uzuri wa Mungu. Wao wana meditate kwa njia ya roho za giza au kuzungumza na miungu au kuzungumza na mizimu yao au roho za wafu. Na wanafanikiwa kwenye mambo yao kwa sababu wanapata muda mrefu wa meditation, wa kutafakari. Unajua, maombi kama nilivyotangulia kusema, si kusema, si kupiga kelele, si kusema maneno mengi, si kupayuka payuka, bali ni kuona ukuu wa Mungu, kutafakari ukuu wa Mungu, kuona uzuri wa Mungu. Hapo ndipo palipo na majibu ya mlango mpana au mlango mkubwa wa kupokelea kutoka ulimwengu wa nuru. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Ina maana nini? Hapa anaposema nalimtafuta Bwana akanijibu, hakuwa na maana Daudi alikuwa anazunguka milimani, mabondeni, porini, wapi na wapi. Alitafakari ukuu wa Mungu, akaponywa na hofu alizokuwa nazo zote. Na wewe hofu ulizonazo zote zitaponywa kwa sababu ya kutafakari ukuu wa Mungu, kuona wema wa Mungu na uzuri wa Mungu kuliko maadui wanaokufukuza, kuliko magonjwa ulionayo, kuliko matatizo yanayokutawala, kuliko misukosuko inayokuongoza, kuliko misukumo ulionayo ndani ya moyo wako kwa sababu ya mahitaji. Kuna misukumo ya shida, misukumo ya matatizo, misukumo ya njaa, misukumo ya watu. Daudi akasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kama ukimtafuta Mungu kwa kuishi maisha ya kuona na kutafakari ukuu wa Mungu, kuona uzuri wa Mungu na wema wa Mungu, utafanikiwa sana spiritually, kiroho, kimwili. Hutafanya mambo mengi, utajibidisha kufanya vitu vya mwilini. Hutatoili, huta struggle kwa ajili ya kumtafuta Mungu, hutapambana ili umpate Mungu, hutashindana ili umpate Mungu. La hasha. Una relax. Unajua Mungu anataka tutulie. Tulia mbele za Mungu katika maombi. Kuna maombi ya kimya kutoka moyoni, alafu mito au chemichemi za maji yaliyo hai zinabubujika ndani kwa uzuri wa utakatifu wa Mungu. Ndio maana anasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake na mtauona utukufu wake. Tatu, kumtafuta Mungu kwa kumsifu. Unapokuwa umetulia, naona Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa Maombolezo sura ya 3. Kumtafuta Mungu kwa kujitoa au kwa matoleo. Njia nyingine kubwa sana ya kumtafuta Mungu ni kupitia matoleo ya sadaka mbalimbali ambazo mtu wa Mungu anayemjua Mungu huweza kurudisha kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Watu wanataka walazimishwe. Toa, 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 toa. Hatutakiwi kuwashinikiza watu watoe. Huko hakuwezi kumbariki Mungu na wala hakuwezi kumfanya mtu amuone Mungu. Ukisoma Malaki, hii ilikuwa ni ya Wayahudi. Sisi leo hatutoi kama Wayahudi, na laana zinazotokana na kitabu cha Malaki hazituhusu. Tunatakiwa tutoe kwa sababu ni watoto wa Mungu.
Tunamjua Mungu na jina lake linaitwa ndani yetu, na sisi tunaitwa wana wa Kristo. Njia hii ni muhimu sana kwa wanaomtafuta Mungu. Wasitoe kwa lazima au kwa torati ya Musa au kwa sheria iwayo yote inayomshinikiza mtu kutembea kwenye laana za Wayahudi. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba kumtafuta Mungu kwa njia ya matoleo ni lazima sana ili tuweze kuwa watakatifu. Tutoe kwa mioyo ya kumpenda Mungu sana na kumtii Mungu sana, sio kwa kushinikizwa au kulazimishwa. Matoleo yanaweza kutengeneza agano lako na Mungu. Na ukitengeneza agano na Mungu, ujue maagano ya kipepo yatakuachia hata kama mawakala wa shetani hawataki. Kuna siri kubwa ya kujiungamanisha kupitia matoleo. Sadaka mbalimbali ambazo sio za Kiyahudi ni sadaka tunazozitoa kwa sababu ya kumjua Mungu wetu ni nani, tunampenda Mungu wetu bila kuhesabu kwa sheria za Musa. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Tunapokusanyika tunakuwa tumefanya agano naye na tunakusanyika kwa sababu ya kutoa dhabihu. Dhabihu za sifa, dhabihu za matoleo, dhabihu za kupenda. Kuna siri kubwa sana ya ushindi mkubwa katika matoleo yanayotengeneza agano, yanayotokana na moyo wa kumpenda Mungu kwa hiari ya mtu mnyoofu. Watu wengi sio wanyoofu mpaka wawekewe amri na sheria na utaratibu. Mungu hutazama unyenyekevu na utii kwa watu wake. Mwisho, Zaburi 20:3-4 anasema hivi: azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako zote, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yake yote. Hapa ni baada ya mtu kumtafuta Mungu kupitia matoleo. Haleluya.